Nini kifanyike?
Eneo la ulinzi Simba ndo lina shida ambayo nadhani mwalimu hata huko aliko anajifikiria, anamuingiza sana hata golikipa wake matatani.
Okay. Kwani Simba wana first 11?
First 11 Simba hana.
Sasa kama hana, kwa nini unasema usifanye rotation? Wewe unategemea wachezaji gani ambao wacheze ambao wanasema isifanyike rotation?
Kwa nini ambacho nadhani wachezaji wa Prison na walimu technical bench wanachokiwaza kwanza dakika 45 kumaliza wasidhurike. Then kipindi cha pili okay, tukamalize kwa sare au tukatafute nyakati tu za uwanjani tuweze kuwin game. Hicho ndio.
NBC inaendelea na majira ya saa 3 kwa saa za Afrika Mashariki na Kati ya usiku, tunaenda kumshuhudia mnyama Simba akivaana na Tanzania Prison. Tutegemee mchezo wa namna gani? Na tukiangalia Simba tayari ashatolewa kule kimataifa.
Kwanza ni mchezo wenye changamoto kubwa sana ya matokeo. Kwanza ukiangalia Tanzania Prison yeye mwenyewe ametoka katika flop kubwa sana ya matokeo. Hayupo katika ubora mzuri sana wa matokeo ambayo amekuwa ameyapata katika hichi kipindi cha hivi karibuni. Angalia michezo ambayo ametoka anaangusha michezo mikubwa, michezo ya maamuzi kwenye ligi mpaka sasa nafasi ya 14 inatosha dhahiri shahiri katika michezo aliyocheza na matokeo aliyopata. Recently amekuwa na matokeo mengi sana ya sare na kupoteza, kitu ambacho katika michezo yote ambayo aliyecheza michezo mingi ni michezo 16 JKT, kitu ambacho Simba amecheza michezo 8, yeye JKT, yeye Tanzania Prison kacheza michezo 12. Sasa unaanza kuona ana uhitaji zaidi wa matokeo mbele ya Simba kwa sababu kwanza ili kupunguza gap la pointi na kuongeza wingi wa michezo aliyocheza. Gap la pointi ambalo wamepungukiwa na kuongeza mchezo ambao imebakia katika ile vipolo wanavyodaiwa. Na moja kati ya mchezo ambao pia unaweza nikasema unahitaji ugumu zaidi na uzito. Simba yeye mwenyewe anauhitaji mchezo huu kuendelea pale pale katika league race ambazo ameshazianza point 19 michezo 8 ambayo ameshacheza mpaka sasa, na nadhani hii ni baada ya kuangusha pia mbele ya Azam, kitu ambacho nadhani maybe leo angekuwa na yeye katika idadi ile ile ya point ambazo wanazo wapinzani. Na Simba mpaka saizi ni kwamba hana changamoto nyingine ambayo inamkumba zaidi ya ligi kuu na FA. Sijui unaona CRDB Federation Cup, kitu ambacho anahitaji zaidi nguvu kubwa kuiweka katika ligi, na ukiangalia amekosa ubingwa huu wa FA mpaka na ligi kuu takriban msimu wa 4 wa 5 sasa. Nadhani ndio wakati sasa sahihi wa yeye kuanza kufanya comeback, na comeback yake ni kupunguza sasa moja kati ya michezo hii hii, licha ya kwamba mchezo naweza nikasema huwezi ukauegemeza mbele ya timu yoyote kwa sababu ni 50-50 game. Baada ya kick off naweza nikarudia tena kusema baada ya mpira kuanza ndio tunaanza kutenganisha sasa uzito wa maji na mafuta.
Maji na mafuta vinaanza kujitenga.
Yeah. Na kitu ambacho pia ni cha kuongezea zaidi, Simba na Prison zote zipo katika takwimu moja ambayo inafanana, lakini matokeo tofauti.
Afu wote si wanatumia uwanja mmoja?
Wote wanatumia uwanja mmoja, na ukiangalia uwanja wa Sokoine ulikuwa unafanywa marekebisho. So far hata tukirudi pia katika ubora zaidi wa kitimu, Simba unaweza kumuona yuko bora sana, lakini matokeo ni kama anamkataa. Lakini siku ya leo wengi, na naamini hata walio wengi, prediction yao kubwa ipo katika mchezo wa Simba. Simba kumpa zaidi gepu kubwa zaidi la mafanikio katika mchezo wa leo, lakini Prison na yeye lazima hawezi kuja kinyonge. Atakuja na chochote cha kuja kuexpress uwanjani, licha ya kwamba managerial changes alizozifanya hasa za kimbinu, na Simba mwenyewe coaching yake haijawa stability. Msimu huu wa pili msimu huu amebadilisha kocha huyu wa pili sasa, ametoka Fadlu, amekuja bwana Matatu, leo hii amekuja Pantev katoka, amekuja na yeye Steve Barker. Nadhani ni mwalimu mzuri sana kwenye player development na si mzuri sana katika coaching. That's why anahitaji assistants ambao wako full accomplish katika tactical players, tactical games ambao wanaweza kwa coach zaidi wachezaji katika ubora mzuri wa kimbinu. So tutegemee pia mwalimu kuja na importation nyingine tofauti, cream nyingine tofauti, na huu sio mchezo wa kufanya rotation. Huwezi ukaniambia mchezo huu wa leo Simba afanye rotation since wakati bado ana gap la mechi nyingi zilizo.
Kwani Simba wana first 11?
First 11 Simba hana.
Sasa kama hana, kwa nini unasema wasifanye rotation? Wewe unategemea wachezaji gani ambao wacheze ambao wanasema isifanyike rotation?
Kwa nini nakwambia siwezi nikaiona rotation siku ya leo? Lazima zitaanza starter zile ambazo zimezoeleka. Na kwa nini nakwambia hivyo? Leo hii kumuona Ura itakuwa ni rahisi sana, lakini Loemba inaweza ikawa ni ngumu. Lakini leo pia inaweza ikawa ni rahisi sana kumuona Kibabage, Mligo inaweza ikawa ni ngumu sana kumuona. Sijui unaona Wilson Nangu licha majeraha, tunategemea 100% leo kumuona Ismail Ture katika eneo la center back, lakini pia Alassane Kante umeona hajawa na wakati mzuri wa mchezo ambao amecheza licha pia adhabu ambayo alikuwa nayo, lakini pia hata pia kumuona leo katika eneo la kiungo bwana Nabi Kamara ni ngumu sana kumuona. Mtu kama Kagoma ni rahisi licha ya kwamba tayari na yeye injury ambayo alikuwa nayo katika michezo iliyopita. Kwa nini nimesema hivyo ni rahisi? Mwalimu lazima aanze na wachezaji ambao migongano ya hapa na pale ni rahisi. Clatous Chota Chama kumuona ni rahisi kwa sababu pia yeye mwenyewe kwanza uzoefu wa ligi yeah, lakini pia time ambayo amekuwa nayo, ubora ambao amekuwa nao licha ya kwamba yeye kwake umri anawazilisha, umri sio kikwazo, sio? So Prison wenyewe wana kikosi ambacho tayari kiko kimeshatengenezwa moja kwa moja. First 11 walionayo wenyewe mpaka sasa haiwezi kabomoka. Lakini licha ya kwamba wamekuwa na mabadiliko ya kimbinu ambayo ndio yamewaleta katika flop hii ya matokeo. Mwalimu mara ya kwanza alikuwa anatumia mfumo mzuri sana, lakini naona kama amekuja na changes ambao imekuja kama kumkataa. So tutegemee Simba kwanza kuingia katika mchezo, kuingia katika rotation nzima ya minded game ambayo iko katika engo nzima ya attacking minded. It means winning mentality, sio? So Simba tutegemee kumuona huko, lakini kitu cha kwanza ambacho nadhani wachezaji wa Prison na walimu technical bench wanachokiwaza kwanza dakika 45 kumaliza wasidhurike, then kipindi cha pili okay, tukamalize kwa sare au tukatafute nyakati tu za uwanjani tuweze kuwin game. Hicho ndio kitu ambacho nakiona, lakini Simba winning mentality leo ni ya uhakika cause game yuko uwanja wa nyumbani mwenyeji, lakini pia muda ambao pia hata yeye anaenda kucheza ni muda rafiki yeah.
Kwa sababu amefanya hivyo akiwa kimataifa.
Amefanya hivyo pia, na ukiangalia hata wachezaji alionao Simba na wachezaji experienced na wachezaji wenye experience na uzoefu wa michuano mingi. Angalia kimataifa, huwezi ukaacha kuwasema kina Kapombe, kina Rushine wamefanya hivyo na Mamelodi Sundowns, Chama amefanya hivyo na Black Stars, Yanga na Simba wenyewe, Nixon. So naweza nikasema tukitoka huko hata kwenye ligi pia wana uzoefu uliotukuka, licha ya kwamba ukiangalia Prison, unajua timu za taasisi kama Prison timu za taasisi wana kaliba ya kufanya changes mara kwa mara, hasa za wachezaji hawa. Ukikuta timu ya taasisi imekaa na mchezaji almost miaka mitatu minne, bro, kuna yaani naweza nikasema kuna kitu fulani ambacho maybe wamekiwini kutoka kwake, kuna pressure fulani wanayo, lakini timu za taasisi, angalia KMC, angalia Coastal, angalia Mbeya City, angalia Mashujaa yenyewe hii tunaoisemea Tanzania Prison. Hii ni timu ambayo haina kaliba ya kukaa na wachezaji muda mrefu, cause always wenyewe cha kwanza kwa business first priority, then performance na hivyo vitu vingine vinakuja hizi hivyo, sijui unaona.
Okay, sawa. Katika maeneo matatu uwanjani kwa upande wa Simba, goalkeeping, yani eneo la ulinzi, viungo pale pamoja na washambuliaji, ni eneo gani ambayo moja kwa moja unaona Simba hapa kuna tatizo?
Eneo la ulinzi.
Eneo la ulinzi. Na nini kifanyike?
Eneo la ulinzi Simba ndo lina shida ambayo nadhani mwalimu hata huko aliko anajifikiria, anamuingiza sana hata golikipa wake matatani. Ukiangalia naweza nikakupa mfano, Simba anaweza kamaliza mechi dakika 90 akaconcede bao. Lakini ana uwezo wa kumaliza dakika 45 asiconcede bao.
Lakini dakika 90 Kwa nini?
ana concede bao. Hapo kuna vitu vitatu ambavyo vinaharibia sana safu ya ulinzi ya Simba. Kitu cha kwanza, safu ya ulinzi ya Simba haina pea za uhakika. Sijui unaona? Yaani kwa nini nakwambia hivyo? Narudi kukupa mfano kwa wapinzani wake. Young Africans tunajua wana pair. Center back wana pair na full back wana pair. Yaani ukisema upande wa kulia utasema kulia kuna shida. Pale mwacheni Mwenda.
Kushoto utasema kushoto hakuna shida, ni kwa Mohamed Hussein. Ikitokea hapo ni rotation tu. Eneo la katikati la beki za katikati, unajua ni mabeki ambao kwanza wamekaa muda mrefu, wanajuana, wanajua mikimbio yao, nyakati zao uwanjani. Ukiangalia wanabaka, wanajobu ambao wao wote wawili wanawapa nyakati bora sana Young Africans. Ukija kwa Simba walijitahidi sana kutengeneza Chamou pamoja, walijitahidi kutengeneza Chamou pamoja na Rushine Derek msimu uliopita, hasa mwalimu akifanya hivyo, lakini unaona bado msimu huu kitu kimekuja kitu cha tofauti, sijui unaona. Leo nakuja kukupa mfano maingizo ya Wilson Nangu, Ismail Ture, sijui unaona mwalimu bado yeye mwenyewe Chamou, yeye mwenyewe kuja pia kwa Rushine Derek hana krimu ya kutosha kwamba naweza nikaanza na nani ni mwache nani. Pia ukiangalia walimu wamekuja zaidi ya walimu wawili sasa. Kila mwalimu anakuja na game approach yake, anakuja na mipango yake tofauti. Are you there Rushaina anaweza akaa kwenye mfumo? Are you there kwamba unaweza tukamuona Wilson Nangu? Chamou Karaboue ametumika na mwalimu Fadlu msimu mzima, leo hayupo kwenye kikosi.
Hayupo kabisa kwenye kikosi.
Sijui unaona sasa, hiyo tayari unaanza kutengeneza mwalimu ambaye kwanza akae na timu muda mrefu, atengeneze pacha tofauti. Tunakuja tena kwenye safu hata za kulia na kushoto. Simba kulia kuna shida, unajua mwenye namba ni mwenye namba tu, tunamjua ni Kapombe. Lakini je, upande wa kushoto leo hii kuna Mligo umemuongezea Kibabage. Bado hao ni wachezaji ambao kwanza wanatakiwa kukaa kwa muda mrefu, kujuana vizuri, kila mchezaji ajue kwamba mimi upande wangu wa kulia, upande wangu wa kushoto, nikiwa katika zoni ya katikati Kapombe nimuone juu, nikiwa chini na zaidi nitamuona Kapombe eneo la katikati kuongeza zaidi nguvu katika eneo la kiungo.
Kuongeza nguvu.
Sasa hayo ni mambo au maeneo tofauti ambayo nadhani wanatakiwa kusomana zaidi Simba. Chemistry kitu cha kwanza. Kitu cha pili ambacho takiwa kukaa zaidi ni muda, wapewe muda. Lakini pia mwalimu yeye mwenyewe anatakiwa atafute cream ambayo ni ya kipekee ambayo itakuwa ni rahisi zaidi kwa wachezaji kujuana, cream zaidi ambayo itakuwa ni rahisi kwa wachezaji kucheza kwa ufasaha. Makosa Simba zaidi, makosa ni mengi ya makosa binafsi.
Makosa ni mengi. Na nini ambacho Simba wanapaswa kukifanya labda ili kuhakikisha wanawini mchezo huu hapa wa leo?
Kitu cha kwanza nadhani mimi ni muumini sana wa maandalizi. Unajua siwezi nikasema wakifanya hivyo watafanikiwa, wakifanya hivyo no, lakini kitu ambacho mimi nakiamini zaidi kufanyia mazoezi zaidi makosa ya mpinzani. Unajua ukifanyia makosa zaidi ya mpinzani wako, ukiyafanyia mazoezi mara kwa mara, kitu cha kwanza itakupa stability ya namna ya kucheza na mpinzani. Yaani itakupa uimara wa namna ya kucheza na mpinzani kwa mara ya kwanza. Lakini pia itakupa game approach nzuri kucheza kwa amani na kuto kutumia pressure kubwa. Sijui unaona. Lakini pia kitu kingine itakupa zaidi urahisi wa matokeo, kwamba utajua mpinzani wangu mimi ni mbovu eneo la katikati. So ukifanyia zaidi ubora eneo la katikati, easy kwako ni kupata matokeo, kwa sababu utajua nikimjazia watu wengi hapa anapakwenda. Lakini pia ukishajua udhaifu wa mpinzani itakuwa inakupa cream tofauti kwamba mpinzani wangu eneo la nyuma ni mgumu sana, so inanibidi nisogee na watu wengi sana katika eneo lake. So hayo ni mambo ambayo naweza nikasema Simba Sports kwa leo, kwanza ni nadhani kulifanyia zaidi kazi eneo la pembeni. Prison eneo la pembeni hawako vizuri, wana makosa mengi. Lakini pia eneo la pili kulifanyia zoezi zaidi eneo lao la ulinzi. Simba kama Simba wakifanya makosa Prison wako vizuri sana, wana regress pale, wana top scorer, naweza nikasema wana mtu ambaye pia ni leading top scorer katika ligi kwa sasa, muda wote anaweza akakuweka.
Muda wote anaweza akakuweka.
Ni yale tunakuja kukumbushana yale ya Geita Gold ile ya kina
Kina Bwana Mpole.
bwana Mpole, mnaona kumbe mtu ndo anakuja hivyo, sio unaona? Yeah, so nadhani kufanyia zaidi makosa sehemu ambayo kufanyia zaidi mazoezi eneo lenye makosa kwa mpinzani ni faida kubwa sana.